DW Dunia Yetu.
Miongoni mwa taarifa tulizokuandalia mchana huu, msikilizaji, ni pamoja na Joe Biden amtangaza Seneta Kamala Harris kuwa mgombea mwenza wake. Na je, kuna watu wenye ushawishi wa kuamua nani atakuwa rais nchini Kenya?
Wamekuwepo tangu zamani. Katika kila demokrasia kuna watu ambao hukaa wanaamua kwamba mara hii wanataka hichi, wanatumia hela zao, wanatafuta mtu ambaye anaweza kuendesha jinsi wanavyotaka, alafu wanasema tutakuunga wewe mkono.
Na bunge la Somalia linapanga kujadili muswada wa sheria utakaoruhusu ndoa za watoto mara tu baada ya kubalehe. Tunathamini sana maoni yako msikilizaji, tuandikie ujumbe kupitia ukurasa wetu wa kijamii wa Facebook na Instagram, nasi tutausoma hewani. Tafuta DW Kiswahili. Uchambuzi wetu unaanzia Washington, Marekani. Muda mchache baada ya mgombea urais wa Marekani kwa tiketi ya chama cha Democrat Joe Biden kumtangaza Seneta Kamala Harris kuwa mgombea mwenza wake, hasimu wake mkuu Rais Donald Trump anayetetea kiti hicho kwenye uchaguzi wa Novemba ameukosoa uteuzi huo kuwa umekwenda kombo, huku wengi wakimsifia Biden kuteua mwanamke wa kwanza mwenye mchanganyiko wa Afrika na Asia kwa nafasi hiyo. Mohamed Khelef na mengi zaidi.
Biden amemtaja Kamala Harris kama mwanamke asiyeogopa na mtumishi wa umma aliyetukuka. "Ni fahari kwangu kuwa na mshirika huyu kwenye kampeni zetu," amesema Biden mwenye umri wa miaka 77 wakati akitangaza jina la seneta huyo wa California. Uamuzi huo uliotangazwa kupitia njia mashuhuri ya mwaka huu wa 2020, yaani mitandao ya kijamii, umekuja kwenye kipindi muhimu kwa Biden anayetaka kujenga muungano wa makundi mbalimbali ili kumshinda Trump chini ya miezi 4 kabla ya uchaguzi wenyewe. Kamala Harris mwenye umri wa miaka 55 anaweza kuwavutia zaidi wanawake na vijana, hasa kutokea kwenye viunga vya mijini ambao uchunguzi wa maoni unaonyesha kwamba wamekuwa wakimkimbia Trump. Hata hivyo, Trump mwenyewe ameukosoa vikali uteuzi huo, akimtaja mwanasheria huyo aliyegeuka kwa mwanasiasa kama mtu mwoga na asiyefaa.
She was one of the people that was projected to have a
Alikuwa mmoja wa watu waliotabiriwa kuwa na nafasi ya kushinda, lakini alichokifanya ni kuwa baada ya watu kumjua akaporomoka. Alimalizia na asilimia 2 na yumkini chini ya hapo, kisha akakimbia. Kumbuka jinsi alivyokuwa na pupa ya kusema maneno mabaya dhidi ya Biden, kitu pekee ambacho sifikirii kama yeye Biden angaliweza kukifanya. Yaani anamchukua mtu ambaye alimuita mbaguzi.
Ukweli ni kwamba Kamala Harris hakuwahi kutoa kauli kama hiyo wakati alipokuwa kwenye mdahalo wa kuwania uteuzi wa kugombea urais kwa chama cha Democrat, na badala yake alisema, na hapa na nukuu, "Siamini kama wewe ni mbaguzi," kabla hajamkosoa Biden kwa jinsi alivyokuwa akipinga sera zinazoondosha mfumo wa kibaguzi kwenye skuli. Debbie Walsh, mkurugenzi wa kituo cha wanawake wa Kimarekani na siasa cha chuo kikuu cha Rutgers, amemweleza Kamala Harris kama chaguo bora kabisa kwa makamu wa rais wa Marekani.
Obviously, it is an historic.
Kwa hakika ni chaguo la kihistoria. Anakuwa mwanamke wa nne kuwania nafasi kubwa kama hiyo kisiasa, lakini wa kwanza asiyekuwa mzungu, wa kwanza mwenye mchanganyiko wa rangi, wa kwanza wa Kiafrika na wa kwanza wa Asia Kusini. Kinachosisimua kwenye uteuzi huu ni kwamba unabadilisha mustakabali wa mwonekano wa chama cha Democrat.
Kamala Harris ambaye mama yake aliingia Marekani kutokea Tamil Nadu nchini India na baba yake ni Mjamaika mwenye asili ya Afrika amemshukuru Biden kwa uteuzi huo akisema ni jambo la heshima kubwa kwake na kwamba atafanya kila awezalo kumsaidia.
Ni Mohamed Khelef na ripoti kuhusu siasa za Marekani. Sasa tuangazie siasa za Kenya. Naibu Rais wa Kenya William Ruto amesema hatishwi na watu ambao wana ushawishi mkubwa wa kuamua ni nani atakuwa rais ifikapo mwaka 2022. Ruto amesisitiza kuwa azma yake ya kuingia ikulu bado ingalipo licha ya kuonekana kuwepo kampeni ya kuivuruga mipango yake. Nimezungumza na mchambuzi wa siasa za Kenya Martin Oloo, na kwanza nimemuuliza iwapo kweli kuna kundi la watu wenye ushawishi wenye kuamua nani atakuwa rais nchini humo.
Kwa kweli wapo watu hao wepo, na sio kwamba wameibuka juzi, wamekuwepo tangu zamani. Katika kila demokrasia Kuna watu ambao hukaa wanaamua kwamba mara hii wanataka hichi, wanatumia hela zao, wanatafuta mtu ambaye anaweza kuendesha jinsi wanavyotaka, alafu wanasema tutakuunga wewe mkono. Utakumbuka kwamba hata Uhuru Kenyatta yeye aliambiwa subiri, wakati wako unakuja. Alipokuwa anataka kumpinga Mwai Kibaki akaambiwa subiri. Haya, baadaye wakati ulipofika, mmoja wao ambaye sasa ni marehemu akasimama akatuambia, huyu mnamuona huyu ndiye sasa anatubebea bendera yetu.
Kwa nini naibu rais anahisi kwamba kuna kundi la watu ambao umewataja hao wanaotaka kumzuia kuwania urais?
Anaelewa vizuri sana, kwa sababu alipokuwa katika chama cha ODM mwaka wa 2007 alikumbana na hao watu, akapambana nao kule KICC, wakasema akasema wameiba kura, akajaribu kuruka hapa pale, kukawa na vita hapa pale, lakini alielewa kwamba mwenye nguvu mpishe. Kwa hivyo anaelewa anachokisema, na pia anaelewa 2013 aliposimama pamoja na Uhuru Kenyatta, pia anaelewa ni jinsi gani hata licha ya kwamba walikuwa na mashtaka makubwa sana ya Hague na mambo mengine kama hayo, ni jinsi gani walipenya penya na wakapenya penya na wakaingia. Kwa hivyo anachokizungumzia anakielewa yeye.
Naibu mwenyekiti wa Jubilee David Murathe alisema kwamba kuna mpango wa kumsukuma Raila Odinga awe rais mwaka 2022. Je, Raila atapata uungwaji mkono wa watu hao wenye ushawishi katika mabano system?
Ni mapema kujua kama watamuunga mkono, lakini ni vizuri kuelewa kwamba inaonekana tangu aweze kupeana mkono wa amani kati yake na Uhuru Kenyatta, bila shaka kuna wengi ambao wanamdhania kana kwamba anaweza kueneza siasa ambazo zinaweza kuwaleta watu pamoja. Wanaogopa kwamba kama si yeye wengine wanaweza kututumbukiza mahali. Kwa hivyo wale ambao wanataka kumuunga mkono yeye Raila tayari wameshasema kwamba ni mtu ambaye anaweza kuweka amani na wamempatia nafasi hiyo. Kwa hivyo Murathe anapozungumza hazungumzi tu kiholela holela, anazungumza mambo ambayo wamekaa jikoni wakayapika.
Kama ni kweli urais huamuliwa na wachache, kuna sababu yoyote ya Wakenya kupiga kura?
Kwa kweli wapigaji kura wengi hawafahamu ni nini wanachokifanya. Wao wanapewa watu kadhaa, wanaambiwa sasa mara hii tuko na fulani na fulani. Kwa hivyo inakuwa ni wao kuamua kati ya fulani na mwingine. Wao mara nyingi, na ndio shida ya demokrasia. Demokrasia haipimi tuseme haipimi quality, haipimi ule uzuri wa hali ama ya watu, inapima uzito, wingi wa watu.
Ni mchambuzi wa siasa za Kenya Martin Oloo, kama nilivyozungumza naye muda mfupi uliopita.
DW tunavuma kwa kishindo.
Hapana shaka hii ni idhaa ya DW ikikuchambulia kwa undani zaidi matukio mbalimbali duniani. Tuangazie taarifa nyingine ambapo New Zealand hii leo imesema imesogeza mbele muda wa kuahirisha bunge kwa ajili ya kujiandaa na uchaguzi, wakati taifa hilo likifunga jiji lake kubwa la Auckland kufuatia kugundulika visa vipya vya virusi vya korona. Lilian Mtono anaarifu zaidi.
Auckland itafungwa baada ya kuripotiwa visa vinne vya COVID-19 jana Jumanne kutoka familia moja. Visa hivi vipya vinatangazwa baada ya siku 102 za kutokuwepo kwa maambukizi nchini New Zealand. Bunge lilitarajiwa kuvunjwa hii leo, lakini Waziri Mkuu Jacinda Ardern aliwaambia waandishi wa habari kwamba itasogezwa mbele hadi angalau Jumatatu ijayo ili kutoa nafasi ya kushughulikia suala la afya ambalo ni la msingi kwao. Mkurugenzi mkuu wa afya katika Wizara ya Afya ya New Zealand, Ashley Bloomfield, amesema baada ya mazungumzo na familia iliyogundulika na maambukizi, mamlaka zimepata mwangaza wa chanzo cha maambukizi na kuwataka watu kuwa waangalifu.
The family are still in isolation at home, and we are working that conversation.
Familia bado imejitenga nyumbani kwao na tunashirikiana ili kuona kama baadhi ama familia nzima itawekwa karantini.
Meantime, they are in strict self-isolation.
Sasa baada ya mahojiano na kitengo cha afya ya umma, tumegundua kisa kimoja.
Now, following further interviews by the Public Health Unit with the family who had tested or the people who had tested positive, it has revealed that one of the cases, a woman in her 20s, travelled to Rotorua on Saturday while she was symptomatic.
Ni cha msichana wa miaka ya 20 ambaye Jumamosi alikwenda Rotorua wakati akiwa na dalili.
Kiwango cha tahadhari kwenye jiji hilo kimepandishwa hadi ngazi ya tatu kuanzia usiku wa kuamkia leo hadi usiku wa manane Ijumaa.
Na huko Urusi, baada ya kutangaza kupata chanjo, shirika la afya ulimwenguni WHO limesema ili iweze kupata kibali chake inahitaji kupitia tathmini ya hali ya juu, ikiwa ni pamoja na usalama wake. Msemaji wa WHO, Tarik Jasarevic, amesema wanawasiliana na mamlaka za afya za Urusi na majadiliano yanaendelea kuhusiana na uwezekano wa kutumika kwa chanjo hiyo kabla ya kuidhinishwa. Rais Vladimir Putin alisema Urusi imekuwa taifa la kwanza kuidhinisha chanjo inayotoa kile alichokiita kinga endelevu dhidi ya virusi vya korona. Hata hivyo, hatua hiyo inaibua wasiwasi kwa baadhi ya wataalamu. Ni asilimia 10 ya majaribio yaliyoonyesha mafanikio, na baadhi yao wanahofia kwamba Moscow inatanguliza sifa kabla ya usalama. Putin na maafisa wake wanasema chanjo hiyo ni salama kabisa, na hasa baada ya binti yake kujitolea kuijaribu na baadaye aliendelea kujisikia vizuri. Kulingana na takwimu za AFP, visa vilivyothibitishwa ulimwenguni vimepindukia milioni 20.1 na vifo ni 737,000. Barani Ulaya, taasisi ya magonjwa ya ECDC imeyaonya mataifa kurejesha baadhi ya vizuizi wakati maambukizi yakiongezeka.
Nam, asante sana Lilian Mtono kwa ripoti hiyo kuhusiana na ugonjwa wa COVID-19.